Far and wide gospel. Full dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga. Yeah, the truth.
Magari yote unaona magari ni makopo. They never take you anywhere. Okay, I need to have a car. I need to have a car. I need to have a car. Yes. Hilo gari kwa nalo linakupeleka wapi? Mbinguni. Eh? Nothing. I need to have this. I need to have house. Linakupeleka wapi? Tamani kuwa na KRISTO kwanza, vingine vitakuja. Tamani ni kuwa na KRISTO kwanza. Hata kama una 500 na 1000 na 10,000, ukiwa na KRISTO you have everything. Mtu mwenye KRISTO ana kila kitu. Hata kama hana 100, ana kila kitu. Hauwezi kumkompea mtu ambaye ni tajiri wa dunia na mtu ambaye ana KRISTO. Tajiri wa dunia ambaye hana KRISTO, huyo ni mfu. Magari ni makopo. Oh, I need God to bless me. You are blessed already. If you have Jesus, if Jesus is living inside you, you are blessed. Kama KRISTO anaishi ndani yako, you are blessed. Ila kama KRISTO hayuko ndani yako, hata ukipata gari, ukipata nini, things of the world, they never take you anywhere. Never take you anywhere. Njoo huku, kuna miujiza, njoo huku kuna baraka, njoo huku hivi. Hakuna anayesema njoo huku uweze kumjua KRISTO, hakuna. Kwa miujiza huku kuinuliwa, kufanya nini, kufanya kwenye simu, kwenye maredio, panda mbegu yako kwa ajili ya kipindi. Hey, nakuombea lakini tuma sadaka yako ya uponyaji. Mungu atafanya. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Aliyekutuma uende kwa redio ni nani? Unawaambia watu na, hey, ili kipindi kiendelee, tuma pesa, tuma pesa, tuma pesa iingie kipindi kiendelee. Aliyekuambia wewe ni nani? Kwa sababu kama KRISTO alikutuma, ata provide mwenyewe. I don't get my point. Tuma hela, tuma hela sijui, kipindi cha redio, sijui ili kiende kwa online, tuma hela. You're wasting your time. KRISTO alikutuma kwa wachangisha watu hela au wahubirie watu injili. Sasa kwa nini unawachangisha? Kama unawachangisha maana yake umejituma mwenyewe to get money from people. KRISTO akikutuma ata provide yeye mwenyewe. Wewe utahangaika. Anafanya nini? Ata provide. Kwa hiyo kila mtu anakuambia kwenye redio si tuma hela, si vile na hivi kipindi kiendelee, wa Mungu atakuinua kipindi kiendelee kuwa hewani. Aliyekuambia ni nani alikutuma? Kama kutuma KRISTO atakuinulia watu from nowhere to support you. Lakini kama KRISTO hajakutuma utatumia nguvu zako kuendelea kuambia watu Bwana anafanya, tuma kipindi kiendelee, Mungu atakubariki, atakubariki, unatumia kubariki. We are blessed already. Yaani sisi kabla KRISTO hajaenda msalabani, maana KRISTO hakufa msalabani sisi tubarikiwe. KRISTO alikufa msalabani ili kuiondoa dhambi iliyokuwa ndani ya mwanadamu. Ile mamlaka ya dhambi ilikuwa katika roho ya mwanadamu. Maana dhambi ilikamata roho na moyo na nafsi ya mwanadamu. Ilikuwa na nguvu. Kwa KRISTO alikufa msalabani kuiondoa dhambi. Swala la kubarikiwa, tulikuwa tumebarikiwa tangu kuumbwa kwa Adam na Eva. Mungu harudiagi mara mbili mbili. Alimwambia Adam kwamba ulimwengu wote ni wa kwako. Tawala samaki, tawala nini wanyama, tawala ndege, tawala nini. Alimwambia tayari, vile ni vya kwako, alimpa, alimbarikia. Hakuna baraka zingine zaidi ya hizo hapo. Kwa swala la kumiliki ni la kwako, ila ni kwamba hivi yaliyokosekana ni mahusiano ya mwanadamu na Mungu yaliondoka baada ya Adamu kufanya dhambi. Alifanya dhambi kwa mahusiano ya mwanadamu na Mungu kwa nini? Yalikata. Kwa KRISTO sababu ya dhambi iliyokuwa ndani ya Adam. Kwa hiyo KRISTO alikuja kuiondoa ile dhambi ili mwanadamu aendelee kumiliki na kutawala na aendelee kuwa na mahusiano na Mungu. God loves you so much. Amen. Loves you so much. Come. You have time to read the word of God, yeah?
Hizi ni brochure za neno, sawa eh? Kiwa mko hapo nasoma au mkienda nyumbani mtaondoka nazo, sawa, tunazigawa bure, sawa eh? Yeah, we are not here for business, yeah? We are here to serve God, yeah? Sababu our joy is to see you growing spiritual. Furaha yetu ni kuona ukikua kiroho, ukiendelea kuongezeka katika kumjua KRISTO zaidi, sio kumjua mwanadamu, sawa eh? Kwa hiyo humu ndani ni masomo ambayo yanafundishwa kwenye ibada za Jumapili, za mkesha ya Ijumaa, au ni masomo yanayofundishwa. Kwa hiyo furaha yetu ni kuona kila mmoja anaongeza katika kumjua zaidi KRISTO, sio mwanadamu, sawa eh? So ukimjua KRISTO in the time of trouble, he will save you. You know how to stand. Sawa eh? Fahamu namna gani ya kusimama. Kwa hiyo tuna program ya tunaandaa masomo kama hayo ili mkija mwe mnapata masomo kama hayo kwa ajili ya kuwasaidia kwenye maisha yenu ya kiroho. Kwa sababu Biblia nayo pia ukiisoma kama haujapata ufafanuzi vizuri, it's like unashangaa umesoma Biblia afu unafanya Biblia. Unaweza kusoma mstari chapter moja ya kwanza tu ile. Leo nataka nisome Matthew ile ya kwanza mpaka 5. Ukisoma chapter ya kwanza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu unaanza. Hauja usingizi. Baadaye unashangaa unalala kwenye Biblia. Biblia umeweka hapo, umelala kwenye Biblia hapo hapo. But thank God. God loves you so much. And I'm happy to see you running away to Jesus.
Full Dimension Teaching from the man of God, Prophet Sanga.
The truth.